Leo tume release wimbo ambao unaitwa Kitendawili. Hiki ni kitendawili ambacho mimi na kaka mkubwa Mrisho Mpoto tumekitega na kukileta kwa Watanzania wazalendo, na ndio wateguzi wa hiki kitendawili. Kwa hiyo na kitendawili hiki tunakwenda kukitegua mwisho wa mwezi huu wa 8.
AyoTV exclusive.
Maelezo kamili wapi, saa ngapi na lini yatakuja inshallah. Idea ya kitendawili ni wimbo ambao umeandaliwa na Mrisho Mpoto, na kama tunavyojua kazi za Mpoto, kazi za fasihi, lakini kama haitoshi, mara nyingi Mpoto huwa anadumbukiza fasihi yake kwenye vionjo vya mziki, na tumeona na watu wameona amefanya kazi na wanamuziki wengi. Kwa hiyo hii imekuwa ni wakati, ni fursa nasema yangu mimi kufanya kazi na yeye, umeelewa? Kwa hiyo mimi nimefanya kazi na kwa maelekezo ya Mpoto nini ambacho natakiwa kukifanya.
Kitendawili bado kinabakia kuwa kitendawili pia hata kwenye upande wa video, kwa sababu kusema ukweli tulitengeneza kamati ya watu 10 ambao tumejaribu kuchukua watu mbalimbali waweze kutusaidia, kwa sababu mimi na Kassim tulikuwa tumejikita zaidi katika kuhakikisha tuna kirekodi kila, lakini watu walikuwa wanasimamia hiyo, walikuwa wanatafuta location na video iweje na vitu vingine, wote walikuwa wamesema kwamba video pia bado ibaki kitendawili. Kwa hiyo tumeshuti engo nyingi, lakini sasa itatumika ipi pia inategemea na director naye atataka atumie hiyo, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna kwenye video mo tuna mayai, tuna kuku, tuna visu, tuna watu, tuna misitu, tuna majabari, tuna maji yametumika humo, tuna vitu mbalimbali vimetumika humo, lakini lengo kubakia kama kitendawili, kutengeneza mahusiano. Tulikuwa na watu, tulikuwa na wazee. Baada ya kuwasimulia idea ya wimbo, tulikuwa na wazee wa kutoka tumechukua wazee kutoka sehemu kama mbalimbali. Kuna wengine tumechukua kutoka Tanga, wengine tumechukua kutoka Bagamoyo. Tulivyowasimulia wakawa wametoa mawazo yao. Kwa hiyo bado kuielezea video itatokaje ni swala pia la director, tunaangalia naye uwezo wake. Ya sisi ya kwetu tulikuwa tumempa mawazo yake, na akasema basi kwa kuwasaidia mimi nitashuti vyote, lakini uchaguzi wa nini nitaweka kwenye video naomba mniachie. Lakini video bado inabakia kwa kitendawili, ni video ambayo pia nafikirisha, lakini na ina kwa exclusive ambayo naweza nikawapa ni kwamba video yenye ladha za Kiafrika hususan Tanzania. Tumejaribu kuangalia makabila na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kila kabila tumenyofoa kitu kimoja kimoja, hata aina ya mziki wakati tunarekodi. Bwana Kassim hapa alijaribu kuzingatia kwamba hebu tufanye mziki ambao mtu akiusikiliza anaisikia kutoka kwao. Kwa hiyo ilikuwa katika mazingira kama hayo. Na niwe mwazi tu kwamba jina la Kitendawili, kuna mtu anaitwa Charles King, ambaye ni meneja wa Kassim Mganga. Wakati tuko studio akasema kwamba hii nyimbo naomba moja kwa moja tuite Kitendawili. Kwa hiyo baada ya hapo tukasema okay, ni jina zuri. Na katika kutafakari mimi kuna mstari mmoja katika hizo nyimbo nilitaka uwe jina la nyimbo, lakini kutokana na jinsi walivyonielewa, kwa sababu tulifanya kikao na semina za kama siku mbili katika kwanza kuwaeleza nini kiko ndani ya nyimbo. Kwa hiyo kamati nzima ya wote waliokuwepo hapa, kina Steve, kina Sara, kina Amy, kina Chura, wote walikuwa kwanza wameelewa wazo. Kwa hiyo hata lilipokuja hilo wazo tukaona tukubaliane nalo, na kweli limewaka. Na lengo la kitendawili kama alivyoeleza ni kwamba tunataka kuwarudisha watu historia, tunataka tuwarudishe watu nyuma, tuwarudishe watu zamani kwenye vitendawili na au na methali, ili tukiwaambia, kwa sababu sisi tunataka tuanze kushughulikia maisha yetu ya mziki. Mimi na kaka yangu hapa Mganga tunataka kuanzia miaka ya 90 kurudi nyuma, maadhi, content yake, falsafa yake, kila kitu, kwa sababu tumesema sisi naona tumeshavuka katika level ya kufanya mziki wa Bongo Flava.
MillardAyo.com exclusive.
Kwa hiyo sisi sasa hivi tunafanya tunasema sisi tumekuwa ni kama, tulijipa jina gani? Tulisema National Heroes. Sisi tunajitambua kama National Heroes. Kwa hiyo tunataka tuanze kuwachukua hawa vijana wa miaka ya 90 kuja huku juu, kuwafanya waishi maisha ya miaka ya 90 kurudi chini in terms of uzalendo, weledi, utu, umoja, kupenda nchi, kusema nchi yangu kwanza, vitu vingine baadaye, kuondoa tofauti zetu na itikadi, kuwa watu wamoja, kama misingi ambayo tulikuta kutoka kwa wazazi wetu walivyoturithisha kwamba jamani, Naomba mtakapokutana, mnapotaka kuoana, mnapotaka kusalimiana, msiulizane kabila wala msiulizane kwamba wewe unatoka mkoa gani, wala msiulizane dini. Hiyo ndo culture ya Kitanzania. Kwa hiyo sisi wasipotokea watu wa kuilinda na kuitunza, kila mtu atasema fulani atafanya. Kwa hiyo tumeona ile neno kwamba fulani atafanya, ile fulani tukajiona sisi, mimi na kakaangu Mganga na timu nzima tunataka kulinda utamaduni, lakini kikubwa tunataka watu wafikiri, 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 kwa sababu taarifa nyingi sana ziko kwenye vitabu na Watanzania wana utamaduni wa kusoma vitabu. Kwa hiyo tunataka wafikiri ili warudi kusoma vitabu waweze kupata taarifa na maarifa ili tuelekee kwenye nchi ya viwanda.